Mambo vipi? Mara nyingi huwa napendelea sana kuzungumzia changamoto tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinanikuta mimi hasa katika upande wa trading, yani changamoto ambazo nakuwa nimezipitia na sometimes ni kwa namna gani hizo changamoto nakuwa ninazi overcome au nazishinda au natoka vipi kwenye vipengele ambavyo vinakuwa vinanitokea. Kwa hiyo moja ya kitu kimoja leo nataka ni address kitu kimoja ambacho kilishawahi kunitokea na kwa namna moja au nyingine, kwa mtu ambaye labda anaanza kutrade au tayari ambaye yuko kwenye trading au anapitia changamoto za trading, anaweza asirudie mistake ambayo nilikuwa nimeifanya mimi. Nakumbuka ilikuwa ni kati ya mwaka 2020 au 21. Kuna siku moja wakati na trade nilifanya mistake ambayo ilipelekea nikapata drawdown kubwa na mwisho wa siku kwenda kublow account yangu. Siku hiyo obviously sikuamka vizuri kwa sababu routine yangu siku zote nakuwa naamka asubuhi mapema, then nafanya usafi, maybe naoga, najiandaa vizuri, nakuwa smart kwa ajili ya trading, then baada hapo ndo naanza kuview setup na trades gani ambazo naweza nikazitrade kwa siku hiyo. Sasa nakumbuka siku hiyo sikuamka fresh kutokana kwamba pia kuna changamoto tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinapitia kwa kipindi hicho, na changamoto moja wapo ilikuwa ni issue za kifamilia na mambo mengine ni issue za financial. Kwa hiyo actually akili yangu haikuwa vizuri sana. Kwa hiyo sasa nikawa nimeingia kwenye trading nikiwa na stress nyingi sana, kitu ambacho ikapelekea nikafanya decision ambazo ni mbovu na ikapelekea kublow account yangu. Yani nilikuwa nafanya, yani na trade at the same time, hiyo pesa ambayo na trade hapo na account ni adhifu kwamba leo lazima nipate profit ili nikasort out kipengele fulani au nikafanye shughuli fulani au nilipe kitu fulani au ninunue kitu fulani. Kwa hiyo ndio ikawa challenge kubwa. Kwa hiyo baada ya kublow account, of course ile ikawa imedisappoint, nikashindwa tena ku come back. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta nimepata kapesa fulani hivi, baadaye nikawa nimepata kapesa fulani, then nikawa nafikiria hii nirudishe tena kwenye trading, no, nitablow. Kwa hiyo katika kupita pita mitandaoni nikakutana bwana na watu wa account management, anakupostia screenshot nyingi sana za profit, akupostia loss nini na vitu kama hivyo, afu anakupa assurance 100%. Na mimi mwenyewe nikajikuta nimezama kwenye huo mtego, unaona, kwa sababu nilikuwa na stress, nikajikuta ngoja niingie, kumbe nikasahau kwamba hakunaga kitu cha namna hiyo. Yani uwezo ukafanikiwa kwa kufanya account management au kwa kutrediwa na mtu mwingine. Ni lazima wewe ujifunze, uwe vizuri, uweze kujimaster wewe mwenyewe ndipo uweze kutrade. Unaona, yani wewe mwenyewe uweze kutrade, uweze kumaster akili yako, emotions na vitu kama hivyo, ili uweze kutrade. Kwa hiyo nikampatia yule hela ile jamaa, nakumbukaga ilikuwa ni kama $100 hivi. Unaona, nikampa yule jamaa, nikampa login za account, akawa na trade mambo ya volatilities hizi. Unaona, kuna namna sijui, japokuwa mimi huwa si trade sana hizo volatility. Yani of course sijawahi kuzitrade, huwa na trade sana currency, akawa na trade volatility. Na nilipokuwa naona hizi V75 sijui ngapi ngapi, nikasema yes, the guy anaweza akanitengenezea pesa, then tukagawana 50-50, yeye akachukua chake, mimi nikachukua changu, then nikaendelea kusolve vipengele vyangu. Kwa hiyo nikampatia yule hela, I say kilichokuja kutokea haikuchukua hata nusu saa, yani nusu saa ilikuwa ni nyingi. Ndani ya muda mfupi jamaa ananiambia bwana, bahati mbaya ile hela imeungua. Kwa hiyo unaweza ukaimagine maumivu ambayo nimeyapata, maumivu ya kuchoma account siku chache zilizopita nyuma, alafu maumivu pia ya kuchomewa account. Unaona? At least maumivu ya kuchoma account yako wewe mwenyewe, yani umeichoma wewe mwenyewe unaweza ukavumilia, lakini maumivu ya kuchomewa na account na mtu, yani umempa mtu akutradia afu anachoma, unaweza ukaimagine au maumivu yake yanavyokuwa. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana mpaka kuja kurecover, lakini nikaja nikarecover. Then lesson niliyotoka nayo hapa, usije ukamwamini mtu kwenye pesa yako, pesa ambayo umeitafuta kwa tabu, afu then unaenda kuipeleka tu kizembe kwa mtu akutradie, au unampatia tu mtu, au unaingia sehemu mtu hujawahi kuona progress yake, hujawahi kuona nini portfolio na vitu kama hivyo, then unakuja tu una join kwenye community yake, unaona, au una join kwenye anauza signals sijui nini, una join kwenye signal service yake. Mwisho wa siku kitakachokuja kutokea utakuja kunisimulia baadaye. Kwa hiyo make sure kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa kukifanya, jifunze kufanya vitu wewe peke yako, jifunze kujitegemea, usimtegemee sana mtu. Issue za signals, sijui account management sio nzuri sana, wala si suggest.
Sasa issue za account management, at least signal angalau, japokuwa pia kwenye signal kwenyewe usipokuwa wewe vizuri au usipokuwa na basics, pia hata kwenye signal pia zitakutoa damu. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo make sure yani urely sana kwenye hivyo vitu, signal, account management, yani vitu ambavyo vina involve ufanywe na mtu alafu then wewe uje kwako wewe ucopy na kupaste. Make sure na wewe unajua, kwa unakuwa unajua kinachoendelea. Na kwenye account management usije ukampatia mtu login za account zako au pesa yako ili akutradie, kwa sababu akichoma ile pesa hawezi kukulipa, na hata simu zako pia hawezi kupokea. Zaidi zaidi atakwambia bwana, ndio hivyo, ndo matokeo ya trading. Labda kama una pesa ya kuchezea unaweza ukampatia mtu akutradie na vitu kama hivyo, it's okay, lakini kutrade wewe mwenyewe pesa yako mwenyewe ni better zaidi. Kitu kingine, tuendelee kujifunza na tuendelee kusoma pia. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe pia, na kuweka maoni yako pia. Unaweza ukanicheki kwenye namba zangu za simu ziko hapo chini kwenye description, na vitu kama hivyo tunaweza tukajenga na tukazungumza zaidi.